Ni wewe ndio mwenye mtoto wako karibu hapo? Wewe ni yule msichana wangu. Na mbona hukuniambia? Mami, na mbona hukuniambia? Ningemnunulia zawadi. Hata nyinyi nitawasimamisha. Zawadi nakupigia simu na lakini mpaka huko. Ndio kusahau yako hiyo. Palikuwa na wazee. Huyu wazee alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu na mkewe waliketi muda, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wanamheshimu Mungu, Mungu mwenyewe akasema wacha leo niwatembelee. Bwana asifiwe. Ni vizuri vya namna gani Mungu akutembelee mpaka nyumbani kwako. Unaketi na Mungu, sabato ya Mungu iko siku Mungu atafanya nini? Atatembea mpaka nyumbani kwako. Basi walipofika nyumbani mwa Abrahamu, Abrahamu akaangalia akaona hawana mtoto. Ndipo yule kiongozi wa ule msafara akauliza katika Mwanzo 18 kifungu cha 9, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu, wakati natazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia miongoni pia pahema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ni mkubwa. Mungu alitembelea wazee ambao umri yao ni mikubwa. Kwa mzee, kwa Mungu hakuna mzee wala kijana. Mwandishi aliandika hivi ili aweze kuonyesha miujiza ya Mungu, kwa kuwa kwa Mungu hakuna mzee, wala kwa Mungu hakuna msichana, wala kwa Mungu hakuna mtoto. Ndipo akaweka ahadi, wakati mwingine tutarudi kama huu na Sara mkeo atapata mtoto. Ndugu zanguni, nyumbani mwetu tunakaribisha wageni. Nyumbani mwetu, kama ni wewe Mungu amekutembelea, ungemwambia unataka nini? Ikiwa Mungu ameacha shughuli zote kuja kunitembelea, aliacha mbingu, akaacha dunia zingine, akaacha mambo ya shughuli zingine, yaani alilenga tu kwenda kwa Ibrahimu ni mubariki na mtoto. Watoto ni mibaraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Basi pana hadithi hapo. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, ni wapo mkongwe, nitapata furaha tu na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni neno gani gumu ambalo Bwana hawezi? Akitaka wewe mzee uzae, kuzaa utafanya nini? Utazaa. Akitaka wewe msichana usizae, sijui kama hataki wasichana wasizae, na nafikiri ati mwisho huko tunakwenda atakataa wasichana wasizae, kwa sababu wanapozaa wanawatupa mto wa Nairobi. Watu wanaposafisha mto wanaokota watoto wachanga humo 6, 7. Ya nini uzae? Basi hakuna neno ambalo ni zito kwa Mungu. Hii ilikuwa ni shida Ibrahimu ya kupata mtoto, akaona it is beyond human capacity ya kuwa siwezi kupata mtoto. Huenda nina shida ambayo kwa nguvu za kibinadamu siiwezi.
Huenda nina mzigo, kwa nguvu za kibinadamu siwezi. Huenda nina tatizo, mwanadamu hawezi kulitatua tatizo hili isipokuwa Mungu aingilie kati. Kila mtu ana tatizo lake. Kila mtu ana shida yake, lakini uzuri ni kuwa hakuna neno gumu lolote linaweza kumshinda nani? Yesu. Basi Sara akapata mimba. Abraham, Sara alisema nitapataje Sara katika Sara alikuwa amekomaa, akasema nitapataje furaha na mume wangu mzee. Hawa waume wazee hawa, anyway, waume wazee. Kitu ambacho nataka kuzungumzia, kisha watu wa baada ya kwenda huko, Yesu akamwambia, je, nimufiche huyu Ibrahimu mambo ambayo tunaenda kuyafanya? Hawa watu walikuwa wanaenda kuharibu mji gani? Wa Sodom na Gomora. Ndipo akamwambia, siwezi kumficha siri huyu rafiki yangu. Wazazi, tunapokuwa marafiki wa Yesu, siri za Mungu tutazijua.
Amen.
Unless we are befriend, tuwe marafiki wa Yesu, si mtoto, tuwe marafiki wa Yesu sisi wazazi. Wakati Yesu yuko ni lazima tuwe na yeye. Kama ni Sabato ni lazima tuwe na yeye. Kama ni nyumbani wakati wa kuzungumza na rafiki yetu Yesu, ni lazima tufunge matv, tuache vitu vyote tumsikize yeye. Kama tuna ugonjwa, rafiki yetu Yesu yuko hapo, tumuelezee. Sio wakati wa shida ndo nakimtafuta Yesu yuko wapi. Basi kitu kikubwa ni kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Bwana asifiwe. Ninajua ataamuru. The word amuru, to command. Biblia zingine zinasema to discuss, zingine zinasema to talk, zingine zinasema to tell. They are diluting the heaviness of the word to command. Command ya hawa watoto tumepewa ili waweze kushika njia za Bwana. Tucommand hawa watoto tuliopewa ili waweze kumheshimu Mungu. Tucommand hawa watoto tuliopewa ili waweze kunyenyekea mbele za Mungu. Tucommand hawa watoto tuliopewa wasikose kuja miguuni pa Yesu, hasa siku ya Sabato. Leo wewe mzee wa command head teacher umekimbia, unamwacha mtoto, hujui yuko kanisani ama hayuko njiani. Yesu alimwambia Ibrahim, ninajua atawaamuru. Kuamuru, kuna njia nyingi za kuamuru hawa watu. Unamwamuru na mdomo na unamwamuru kwa adhabu, ili aweze kuenenda sawasawa na njia za Mungu. Kuamuru, tumia njia yoyote ya kuamrisha hawa waenende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaamuruje watoto wako? Huyu ameambiwa si watoto tu, watoto na nyumba yake yote. Unaamuruje watoto wako? Unaiamuruje nyumba? How do you command your house? Is it home or a house? Home. Hawa wazungu wanatuchanganya. How do you command your home?
Riko, nafikiri utatafuta wasaidizi wengine waketi pale. Mama, angalia vizuri. Hiyo ndio komandi humu kanisani. Tunapoacha na ruka ruka na ruka, wanajua kanisani ni pahali pa kufukuzana, lakini anajua hapa pahali pa kimya. Tunaanzia humu kanisani. Wewe mzazi, kama umeketi na mtoto wako hutaki kumkomandi, jifanye ni yai tu, kesho utakuja juta. Ndugu zanguni, hawa ni washiriki wa kesho. Na ikiwa sisi tutawakimbia washiriki, tufuate shughuli zetu, tuache watoto kama hivi, ni makosa mbele za Mungu. Kwa nini wewe mzazi umepewa? Unaona, Yesu, nikimalizia, walipoenda Jerusalem kalikuwa ni katoto kadogo. Wakaenda wazazi wakasahau kama wana Yesu. Wakaingia mashughuli, wakashughulika na mashughuli, mashughuli ikawashughulikia mpaka wakati wa kurudi wakasahau kama kuna Yesu. Wakaenda, wanaenda zao, wanarudi bila nani? Bila Yesu. Walipofika huko usiku sasa, wakati wa kulala, ndipo naangalia hakuna Yesu. Na Yesu walipewa na Mungu waweze kumtunza. Malaika alitoka mbinguni akamwambia, hichi ni kizazi kitakatifu, utakitunza. Lakini kwa sababu ya mashughuli, wazazi wa hawa wameenda madukani, wameenda nyumbani, wameacha Yesu hapa peke yake. Ndipo wakakumbuka ahadi ya Mungu, wakaanza vizuri, walikumbuka. Sijui kama hawa wazazi wa hawa watakumbuka kuna watoto kanisani waje wachukue. Wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta. Ilichukua saa moja tu kumpoteza Yesu, lakini ilichukua siku 3 kumtafuta Yesu. It is not very easy. Tunapompoteza Yesu dakika moja, huenda mara nyingine tusimpate milele. Tunapompoteza mtoto huyu Yesu kwa dakika moja, kwa siku moja ama kwa masaa, huenda hiyo ndio tunapeana kwa heri. Lakini walirudi wakatafuta na kuomba na kulia, huyu Yesu Mungu atakituuliza tutamjibu namna gani? Na ndipo wakampata, wakamwambia, mwanangu, mbona umetufanya hivi? Wao ndio waliofanya, alafu wanamlaumu yeye. Ndugu zanguni, tunapokimbia hawa Yesu wadogo hawa na kufuata shughuli zetu, si kanisani, hata huko majumbani tunawapoteza. Unaweza kuwa na mtoto wako na hali huko naye. Unaweza kula na mtoto wako na hali wewe uko huku magharibi, yeye yuko mashariki. Ikiwa hatutamtafuta kwa kiroho na kuimba ili Mungu atusaidie. Wazazi, msipowalea watoto katika njia inayopasa na kuwaamuru, amuru kwa fimbo, amuru kwa kufinya, njia yoyote ile Biblia imesema tawaamuru ili wafuate njia. Kwa hivyo ombi langu, hii ni mibaraka, hawa ni washiriki, hawa ni wazee wa kesho, hawa ndio wachungaji wa kesho. Lakini wewe mzazi, ikiwa utakosea mtoto ambaye ni mchungaji asiwe mchungaji, basi utaulizwa na utajibu. Siku hii ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya wazazi kuketi. Kama ni mimi, ni vile hamkunye, kila mtoto angeketi na mzazi wake. Yule mtoto hana mzazi, labda awe si mshiriki. Halafu niulize maswali, wewe huyu wangapi wao wanaomba na wazazi wao nyumbani? Haya, wangapi wao hawaombi na wazazi? Na wangapi na ninyi ambao hamkunyosha mkono, niulize swali gani ili mnyoshe? Niulizeni ili mnyoshe.
Anyway, ndugu zanguni, neno ambalo litaachia hapa, command your home. Kama ni mke, command. Na wewe mke ukiona mume kama ni mume, mcommand. Na nyinyi wazazi mshirikiane mcommand hawa watoto ili kesho waweze kuwa wazee wa makanisa. Mambo ya daddy, mummy, angalia TV, angalia hivi, wewe a a. Ndiyo, kuangalia si vibaya. Kuangalia si vibaya, lakini tabia zao je? Nikaenda kuhubiri, katoto kamoja kakaja nahubiri. Kakaniangalia, sasa mimi kaanza kunichanganya. Mwisho kakatia mkono mfukoni. Utahubirije wewe? Pastor Kati. Wewe unataka kusoma wasikia mkono humo. Ni vile tu nilikuwa kwa na Biblia, lakini tuwafundisheni haswa hapa kanisani. Mimi nyumbani sijali sana, lakini kanisani hapa nione mtoto amefanya kosa na kuita wewe mzazi. Na kuita wewe mzazi, manake ni tabia nyumbani anaileta hapa. Tuwaombee, kitu kikubwa ni kuwaombea na tushirikiane, kuwafanya marafiki na kusaidiana. Anapoteleza unamrekebisha, unamcommand, na safari ya mbinguni inaelekea, na Bwana wabariki. Tunaomba. Baba, umetupatia mibaraka hii na neno ambalo umetumia ni tuamuru nyumba zetu ili zisisahau njia yako. Lakini nyumba zetu zimejaa uchafu wa matv na mazungumzo na mambo mengi kiasi cha kuwa sheria yako Baba na njia zako zinaenda nje, na tunaleta mambo ya kiulimwengu nyumbani. Utusamehe makosa yetu sisi wazazi, tuimarishe, tupatie hekima na maarifa, nguvu na uwezo na mamlaka, na haswa pesa za kuelimisha hawa, ili mwishowe waweze kuwa wazee katika nyumba yako. Tuwezeshe pale hatuwezi sana mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.